Kuna baadhi ya sisi wanaume ndani ya majumba, kunapokuwa na shida na familia zetu, kunapokuwa na matatizo na wake zetu, basi mwanamume saa zote anapokaa yeye humtajia talaka yule mwanamke. We mwanamke, naona sasa umenishinda. We mwanamke, haya sasa hivi unayokwenda nayo, mimi naona dawa tu ni kukuacha wewe, dawa ni kukupa talaka wewe. Unamtishia mwanamke na talaka, unaona ya kwamba hili ndiyo suluhisho. Mwanamke yule itafikia mahala atachoka na maneno yako, atakwambia wimbo huo umeimba kwa kipindi kirefu, naona ni kama wimbo wa taifa. Kila siku inapopandishwa bendera lazima uimbwe. Kama ni talaka si utoe basi. Saa zote unaniambia talaka, talaka, talaka na talaka, mbona utoi? Haya ndiyo matatizo ambayo yapo ndani ya majumba yetu kwa baadhi ya sisi wanaume. Tunaona suluhisho juu ya matatizo yetu eti ni kumtajia talaka yule mwanamke. Mimi nitakuacha bwana, wanawake wako wengi huko nje. Ndugu yangu, kweli wanawake wako nje wengi sana, lakini wake wa kuoa ni wachache. Yawezekana huyo ambaye uliye naye amevumilia mapungufu yako, amevumilia umasikini wako, amevumilia mateso yako, lakini yule ambaye utakuja kumuoa baada ya yule ambaye utakayemuacha, ikawa atashindwa kuyavumilia hayo mateso yako. Matokeo yake umempenda, ikawa sasa yeye ndiye anayekutesa na kukupelekesha ndani ya nyumba. Kwa hiyo suluhisho sio la kumtajia mwanamke yule talaka kila wakati, liannahu kasrun lizaujatik, kwa sababu jambo hilo ni kumsambaratisha mke wako, ni kuachana na mke wako. Wa kasrun liatfalika, na vile vile ni kuachana na watoto wako, kwa sababu katika kanuni ya Kenya hii mtoto yule anapokuwa bado ni mdogo, kikanuni ya Kenya ni mtoto wa mama. Mtoto yule anapofika umri wa miaka 18 ndipo anatakiwa achague kati ya baba au mama, na tayari hapo ni mtu mzima tayari. Sasa kama mtoto huyu uliachana na mama yake, kuna uwezekano mkubwa wa mtoto yule kuharibika. Kwa sababu gani? Yule mama anapokuwa na yule mtoto, ili asihisi kutokuwepo kwa baba yake mtoto yule, basi mtoto yule huwa anafanya kumdekeza mtoto yule, anafanya kama kumbembeleza katika maisha ambayo anaishi nayo. Akiona jambo hili mtoto wake akimkazania aliache na hataki, anamtajia basi mimi nitakwenda kwa baba yangu, mimi nitamtafuta baba yangu, nimechoka kuishi na wewe mama hapa, kwani mimi sina baba, nimetoka mtini mimi. Basi yule mama inafikia wakati anahisi uchungu, akiyakumbuka yale aliyefanyiwa na mume wake anahisi uchungu. Inafikia mahala mama yule analia, hatimaye anampoza mtoto wake, basi fanya mwanangu, kama unahisi hili ni sawa, fanya. Ndiyo maana mtoto anaelelewa na mama peke yake, mara nyingi mama yule humharibu mtoto. Ndiyo maana kunahitajika baba na mama waishi pamoja. Hili jambo la talaka sio suluhisho katika matatizo, lakini ikibidi, ikiwa yule mwanamke ana matatizo, unaruhusika kisheria kumwacha mwanamke